Mko katika masiku matukufu mno, mko katika masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja, masiku ambayo yana kheri nyingi. Leteni takbira hata mkiwa katika biashara zenu, hata mkiwa masokoni, leteni takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Wanafika sokoni wanaleta takbira. Wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wanaleta takbira kutokana na takbira yao. Kwa hiyo wanatoka wanakwenda masokoni kwa ajili ya kuwakumbusha walioko sokoni. Lakini leo Waislamu wanakuwa ni wanyonge mpaka siku ya Idi. Waislamu wanaleta takbira kwa unyonge. Yaani isingekuwa hizi spika hizi, inawezekana hata watu walioko barabarani wasijue kwamba hapa watu wanaleta takbira mpaka siku ya Idi. Yaani watu wanaleta takbira kama vile wanaogopa. Yaani hata mkipita njiani leteni takbira, mpaka watu wanashangaa leo hawa Waislamu wana nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema tulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu. Kwani ni wangapi ambao hawajaona umuhimu wa kuacha kazi zao na starehe zao na mapumziko yao, wakaona waendelee na mambo hayo, hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na akatupa taufiki ya kuweza kuacha kila kitu na tukaja hapa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa na neema zingine. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukaa katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kukumbushana kunako na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo limekuwa ni zito sana katika nafsi zetu, hasa katika zama hizi. Unapoibana na kuilazimisha nafsi yako na ikahudhuria katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, muhadhara wetu wa leo una kichwa cha habari kinachosema kaifa nastaqbilu ashra Dhulhijja, vipi tutayapokea masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja? Tumejipangaje? Tumejiandaje kwa ajili ya kuyapokea masiku ya Dhul-Hijja? Na bila shaka yataanza rasmi kesho inshallah, siku ya Jumatatu. Sasa wewe Muislamu umejipangaje katika kuyapokea masiku haya? Umejiandaje katika kupata faida katika masiku haya? Kila kitu huwa kinahitaji maandalizi. Sasa wewe Muislamu umejiandaa vipi katika kuyapokea masiku haya? Watu wanatofautiana katika kuandaa, watu wanatofautiana katika kuyapokea masiku haya. Sasa wewe Muislamu umejiandaa vipi? Na maandalizi tunayoyakusudia ni maandalizi ya kiroho. Umejiandaa vipi kuyapokea masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja? Masiku haya ni machache mno, lakini yana faida kubwa. Kutokana na kwamba masiku haya yana faida kubwa, umejiandaa vipi kuyapokea masiku haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema masiku bora ya mwaka mzima ni masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Masiku haya yana fadhila nyingi, masiku haya yana kheri nyingi. Kutokana na kwamba masiku haya ni msimu, Muislamu umejiandaa vipi kuupokea msimu huu wa kheri? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupendelea kheri, ametuwekea misimu mingi, misimu ya kheri, na hizi ni miongoni mwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famin fadlillahi Subhanahu wa Ta'ala ala ibadihi an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at. Miongoni mwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Allah amewajalia na kuwawekea waja wake misimu ya kheri, misimu ya taa, misimu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yastakthiruna fiha min al-a'mali as-salihah, wanakithirisha katika misimu hiyo kuyafanya yaliyokuwa mazuri, wanakithirisha katika masiku hayo kuyafanya yaliyokuwa mema, kwa sababu yanakuwa na thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayatanafasuna fiha fima yuqarribuhum ila rabbihim, na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanashindana katika misimu hiyo kuyafanya mambo ambayo yatawaweka wao karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambalo linamweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala analifanya ili awe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya kheri, mambo mazuri, ibadati mbalimbali, wanashindana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kupata kheri ya misimu hiyo. Na Subhanahu wa Ta'ala amewapa misimu watu wote. Wafanyabiashara wana misimu yao ya kufanya biashara. Ukipitwa na msimu wa biashara ndio umeingia hasara. Wakulima wana misimu yao. Kilimo kikishapita, mvua zimemalizika, ndio msimu umeisha. Kama haujalima utakuwa umeingia hasara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake kheri, misimu ya kheri. Wasaidu man ightanama tilka almawasim, na mtu mwerevu na mtu mwema na mtu mtukufu ni yule ambaye anaipatia faida misimu hiyo. Anajua kwamba hapa niko katika msimu, anajitahidi kufanya taa, anajitahidi kufanya ibada. Wa min tilka almawasimi ashru min Dhulhijja, na miongoni mwa misimu ambayo tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Huu ni msimu wa kheri. Sasa Muislamu amejiandaa vipi kuupokea msimu huu ambao umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kuutumia? Nastaqbiluha bima yali, tunatakiwa tujiandae kuyapokea masiku ya Dhul-Hijja kwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni at-taubatu sadiqa, ni mtu kutubia tauba ya kweli, ni mtu kutubia toba ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema toba ya kweli, ina maana kuna toba ambayo si ya kweli. Toba ambayo sio ya kweli ni ile ambayo haijakamilisha masharti. Toba ni ibada, na hakuna ibada ambayo haina masharti. Kwa hiyo ili tauba yako ikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa ikamilishe masharti yake. Na baadhi ya maulama wametaja masharti kama 6 ya kukubaliwa tauba ya Muislamu. Sharti ya kwanza, al-ikhlasu, ni Muislamu kutubia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuacha dhambi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ninaachana na dhambi hii kwa ajili ya kumwogopa Allah, siachi dhambi hii kwa ajili ya kumwogopa mwanadamu au kumridhisha mwanadamu au kuiridhisha serikali. Naacha madhambi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashartu thani, sharti ya pili, annadamu ala ma faala min almasiyah, ni Muislamu kujuta kutokana na maasi aliyoyafanya, ni Muislamu kujuta kutokana na makosa aliyoyafanya, kwamba ningeendelea kuyafanya makosa haya na nikakutwa na umauti na nikafa hali ya kuwa mimi ni mkosaji, naenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa sijatubia, ningekuwa katika hali gani? Muislamu anatakiwa kujutia kutokana na madhambi. Muislamu anatakiwa kujutia kutokana na makosa. Usikae ukaanza kuhadithia makosa na madhambi uliyoyafanya katika kipindi cha nyuma. Kinachotakiwa ni wewe kujutia kutokana na madhambi yako. Ashartu thalithu, sharti ya tatu, an yuqlia anil maasiya, ni Muislamu kujiondoa katika maasiya. Ikiwa maasiya ni wewe kuto kufanya ibada, ikiwa maasiya ni wewe kuto kuswali, unatakiwa uanze kuswali, uondoke kwenye hali hiyo ya kuacha swala. Ya Allah, mimi naondoka katika dhambi hii ya kuacha kukuabudu wewe ili niingie katika ibada. Na ikiwa dhambi ni kufanya jambo la haramu, basi Muislamu anatakiwa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwa kujiondoa katika madhambi hayo, kwa kuiacha haramu hiyo, kwamba ya Allah, nimeachana na hii haramu. Hiyo ni sharti ya tatu. Ashartu rabi'u, sharti ya nne, an takuna fi zamanin tuqbal fihi tauba. Tauba ni lazima iwe katika muda ambao tauba inakubaliwa. Kuna baadhi ya nyakati hata ukitubia tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa kwanza ni mtu kutubia pale anapoona kwamba amefikwa na sakaratul mauti, yuko katika sakaratul mauti, akasema inni tubtu alana, hakika mimi nimetubia hivi sasa. Hapa tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tubia kabla haujafikwa na mauti. Endapo utatubia katika hali hiyo, endapo utatubia wakati unatokwa na roho, unatakiwa fahamu ya kwamba tauba yako haina tofauti na tauba ya Firaun. Firaun alitubia alipoona kifo kinakuja, akasema na mimi vile vile nimemwamini Mola wa Musa na Haruna, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Lakini siku zote analinganiwa kunako na Uislamu, anakataa. Kwa hiyo unatakiwa utubie ndani ya muda kabla haujafikwa na sakaratul maut. Na wakati wa pili, tubia kabla an tatlu'a ash-shamsu min magharibiha, tubia kabla jua halijatokea upande wa magharibi. Jua litakapotokea upande wa magharibi, ukasema kuanzia sasa hivi nimetubia, kuanzia sasa hivi nimeacha dhambi, kuanzia sasa hivi nimerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tubia kabla hujafikwa na sakaratul maut, na vile vile tubia kabla jua halijatokea upande wa magharibi na kuelekea mashariki. Hiyo ni sharti ya nne. Muislamu anatakiwa atubie hivyo. Lakini sharti ya tano, aazimie kuto kuifanya tena dhambi hiyo. Weka nia kwamba nimetubia na sitorudia tena hii dhambi. Weka azma, usiache dhambi alafu useme nitairudia baadaye. Hapa tauba yako haitokubaliwa. Lazima uweke nia na uazimie kwamba sitoifanya tena dhambi hii, nimeiacha moja kwa moja. Ashartu as-sadisu wal akhir, sharti ya sita na ya mwisho, ikiwa dhambi ambayo unatubia inafungamana na haki ya mwanadamu, unatakiwa urejeshe haki ya mwanadamu kwanza, ndipo uombe msamaha na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulimuibia mtu mali yake, umemdhulumu mtu mali yake, mrejeshee kwanza, ndipo utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umemvunjia mtu heshima, kamuombe msamaha. Nataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu, naomba unisamehe kwa ajili ya Allah, ili Allah aweze kunikubalia tauba yangu. Kama kosa ulilolifanya linafungamana na haki ya mwanadamu na ukaamua kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kurudisha haki ya mwanadamu, tauba hiyo haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tauba ambayo imekamilisha masharti hayo, hiyo inaitwa ni at-taubatu sadiqa, ni tauba ya kweli. Na tauba ambayo haijakamilisha masharti hayo, hiyo inaitwa ni toba ya uongo. Ndugu zangu katika imani, toba maana yake ni mtu kuacha dhambi na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha makosa na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mja huyu, mtu huyu, Muislamu huyu ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Kutubia ni sababu ya Muislamu kufaulu katika maisha yake ya duniani na akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an, na tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote, ayyuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika aya hii, wanaoelekezwa kutubia ni waumini. Yaani mtu asije akasema bwana mimi ni muumini siwezi nikatubia. Wanaotakiwa kutubia ni wale ambao wana makosa makubwa makubwa. Katika kutubia ndio kufaulu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alikuwa kila siku anatenga muda wa kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kutubia na kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wallahi, namwapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni la astaghfirullah, hakika mimi huwa namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, wa atubu ilaihi, na ninatubia kwake yeye, fil yaumi, katika kila siku, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Anakaa anatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Astaghfirullah wa atubu ilaika, astaghfirullah wa atubu ilaika, astaghfirullah wa atubu ilaika. Anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha na anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya Mtume alikuwa akiyasema zaidi ya mara 70. Katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Al-Agharr ibn Yasar radhiyallahu anhu, naye anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inni atubu ilaihi, hakika mimi ninatubia kwake yeye, fil yaumi, katika kila siku, mi'ata marra, mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatenga muda, anakaa katika kila siku anatubia mara 100. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yajayo, amesamehewa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado anatenga muda wake kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwa ajili ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikifika usiku anasimama kisimamo cha usiku mpaka miguu yake inavimba. Aisha mke wake anamwambia, ya Rasulullah, e Mtume, kwa nini unafanya hivi? Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kwa nini unasimama kisimamo kirefu namna hii mpaka miguu inavimba, na hali ya kuwa umesamehewa madhambi yako yaliyopita na yajayo, umekwisha kusamehewa madhambi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini unasimama kisimamo kirefu namna hii? Angalia jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia mke wake, Mtume anamwambia Bi Aisha radhiyallahu anhu, anamwambia ikiwa Allah amenisamehe mimi madhambi yaliyopita na yajayo, hivi nisiwe ni mja wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kisimamo chote anachokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kisimamo cha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa neema ya kumsamehe madhambi yake, kwa kumpa neema ya kufutiwa madhambi yake. Lakini bado wakati wa mchana anatenga muda, anakaa Analeta istighfari na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila siku zaidi ya mara 70, wakati mwingine mpaka mara 100. Anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa kutubia katika muda wote. Unatakiwa kutubia kila siku, lakini unapokaribia msimu wa kheri, Muislamu anatakiwa atubie zaidi. Kwa nini? Kwa sababu madhambi ni kizuizi cha kumzuia mtu na kheri. Kwa sababu madhambi ni ugonjwa mbaya. Madhambi yanamfanya mtu anakuwa ni mzito kuyafanya yaliyokuwa mema. Tubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili utakapofika msimu wa kheri, ili utakapofika wakati wa kheri, utakapofika wakati wa msimu, uweze kuwa ni mwepesi wa kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye kabla hayajafika masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja ni al-azmu al-akidu ala ightinamiha. Ni Muislamu kuweka azma, ni Muislamu kuweka azma na kuazimia azma ambayo ina nguvu juu ya kuyapatia faida masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Weka azma. Waman azama ala shay'in a'anahu Allah, na mtu anapoweka azma ya kufanya jambo fulani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi, anamsaidia katika jambo ambalo anataka kulifanya. Wa hayya lahu al-asbaba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandalia mja huyo sababu ya kuweza kukamilisha kile alichokiazimia. Kwa kila Muislamu anayesikiliza muhadhara huu anatakiwa aweke azma, anatakiwa aweke nia kwamba masiku haya 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja nitajitahidi kuyafanyia kazi, nitayafanyia kazi ili niweze kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huo ni msimu wa kheri. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kuyafanya kabla ya kuyaanza masiku ya Dhul-Hijja ni tathiru alqalbi min ash-shahanai, ni Muislamu kuusafisha moyo wake kutokana na chuki. Ash-shahanau walhiqdu, chuki na vifundo, tamna'u raf'a al-a'mali, huzuia kunyanyuliwa matendo ya mja kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala budda min al-afwi, hapana budi uwe ni mwenye kusamehe, ani nasi, kuwa ni mwenye kuwasamehe watu. Muislamu anatakiwa asiwe na vinyongo, Muislamu anatakiwa asiwe na vifundo, Muislamu anatakiwa asiwe na chuki kwa Waislamu wenzake. Kabla ya kufika msimu wa kheri, basi wale ambao ulikuwa na vifundo na vinyongo na chuki na wao wasamehe, ili muweze kuingia katika masiku ya Dhul-Hijja mkiwa mioyo yenu iko safi. Liyuqbala al-amalu, ili iwe ni sababu ya kukubaliwa matendo yako. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuftahu abwabu aljanna, inafunguliwa milango ya pepo, yauma alithnaini wal khamis, siku ya Jumatatu na Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin, anasamehewa kila mja, Anasamehewa kila Muislamu, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahnau, isipokuwa mtu ambaye kati yake na kati ya ndugu yake kuna chuki, wanachukiana, wana vifundo. Hawa hawatasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawatapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Kwa ndugu zangu katika iman, kabla ya kufika msimu wa kheri, basi Muislamu unatakiwa kujitahidi kusafisha moyo wako na chuki na vifundo, watu wasameheane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ni mahala pa kupita. Lakini wakati mwingine Muislamu anaweza akasema, yule mimi sitomsamehe mpaka kiyama. Mtaondoka katika dunia hii na hali ya kuwa hamna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya chuki mlizokuwa nazo katika mioyo yenu. Kwa nini msisameheane? Mbona tumkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Tunamuomba msamaha na anatusamehe. Kwa nini Waislamu hawataki kusameheana? Kwa kupitia muhadhara huu wa leo, kama una ndugu ambaye mlikosana, omba nini msamaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili myapokee masiku ya Dhul-Hijja hali ya kuwa mioyo yenu ni misafi, haina chuki wala haina vifundo. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni tahaiatul lisani lidhikri, ni Muislamu kuandaa ulimi wake kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'widul lisanu ala kathrati listighfari wat-takbir, Muislamu anatakiwa kuandaa ulimi wake kwa ajili ya kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku 10. Andaa ulimi wako uwe tayari katika kuleta takbira kwa wingi katika masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Lakini miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kabla ya kuingia mwezi wa Dhul-Hijja ni sulatur rahimi, ni kuunga udugu. Kama udugu wako ulikatika na ndugu yako, huu ni muda sasa wa kuunga udugu. Ungeni udugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala hili la kuunga udugu, ndugu zangu katika imani, ni sababu ya sisi kupata pepo ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afshu salama, toleaneni salamu, salimianeni. Wa at'imu at'ama, na lishaneni chakula. Tengeneza chakula, wakaribishe ndugu zao katika iman. Leo bwana lunch ni kwangu, karibu. Leo chakula cha usiku ni kwangu, karibu. Leo chai ni kwangu, karibu. Kuna watu ambao huenda tangu amekuwa na kwake hajawahi kukaribisha Waislamu wenzake wakaja wakapata chakula na yeye. Na suna hii ni katika suna zilizosahaulika. Watu hawakaribishani chakula, watu wamekuwa wako bize. Karibisha ndugu zangu katika imani, wakaribisha chakula, andaa chakula tena ambacho hakina munasaba wa kitu chochote, sio harusi wala sio hakiki wala sio idi. Unaandaa kabisa chakula. Hebu jamani, karibuni leo, ukaandaa chakula chako cha watu watatu ukawakaribisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, leo mashekhe, hebu karibuni chakula nyumbani kwangu. Leo walimu wa madrasa, karibuni chakula nyumbani kwangu. Waumini wenzangu, leo watu watatu, karibuni chakula nyumbani kwangu. Mtume anasema toleaneni salamu, wa at'imu at'ama, na lishaneni chakula, wasilul arhama, na ungeni udugu. Kama udugu umekatika, ungeni udugu. Haya ni maelekezo na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na amkeni swalini usiku wakati watu wengine wamelala. Mtume akasema tadkhulul jannata bisalamin, mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani.
Haya mambo manne ni sababu ya Muislamu kuipata pepo. Lakini ni nani katika sisi ambaye anayafanya mambo haya, ndugu zangu katika imani? Swala la salamu, kuna watu ambao hawasalimiani. Swala la kulishana chakula, kuna watu ambao hawana utaratibu huo kabisa. Swala la kuunga udugu, kuna watu ambao hawaungi udugu. Swala la kuamka usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ambao hawaamki usiku wakamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sharaful mu'mini qiyamuhu billail, utukufu wa Muislamu ni kile kisimamo chake cha usiku. Hebu kumbuka ndugu yangu katika imani, umesimama lini usiku ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaswali swala ya tahajudi? Umesimama lini? Huenda tangu uliposwali tarawehe hapa katikati hujaamka usiku ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii si tabia njema kwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuhusia sahaba mmoja, anamwambia usiwe kama fulani, kana yaqumu laila, alikuwa akisimama usiku kuswali, fataraka, ikafikia mahala akaacha, akawa si mwenye kusimama usiku. Mtume anamuhusia sahaba kwamba asije akawa kama sahaba fulani, yeye alikuwa anasimama usiku, lakini ikafikia mahala akaacha kusimama usiku kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, swala la kuunga udugu ni swala gumu sana, lakini pia pepo ya Allah haipatikani kiurahisi. Fanya bidii kwa ajili ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuunga udugu ni sababu ya sisi kuongezewa riziki zetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, hadithi ya Anas anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, anayetaka kuongezewa katika riziki yake, falyasil rahimahu, basi na aunge udugu wake. Wakati mwingine riziki inakuwa ni nzito, riziki inakuwa ni ngumu kwa sababu ya watu kutokuelewana, kwa sababu ya maugomvi ya watu. Tuunge udugu iwe ni sababu ya riziki zetu kuwa ni nyepesi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa maandalizi ya kupokea masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja ni tajhizu sadaqati, ni Muislamu kuandaa sadaka katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Andaa sadaka zako, unatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapatie wenye hali ngumu, wawezeshe wenye hali ngumu, mafukara na masikini, wape sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo andaa sadaka yako kwa ajili ya masiku 10 ili uweze kupata kheri na baraka katika masiku haya 10. Lakini pia katika mambo ya msingi ya kuzingatia ni hifdhul jawarihi anil harami, ni Muislamu kuhifadhi viungo vyake na haramu. Yahifadhi macho yako kuangalia ya haramu, ihifadhi mikono yako kushika vilivyokuwa vya haramu, hifadhi miguu yako kutoviendea vya haramu, hifadhi masikio yako kuto kusikiliza vya haramu, hifadhi viungo vyako na mambo yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia miongoni mwa mambo ya msingi kuyafanya ili iwe ni sababu ya kuyapokea masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja ni al-iltizamu biwardin yawmiyin min at-tilawati wat-tadabburi liyakuna al-Qur'anu nuran lilmuslim. Ni Muislamu kuwa na uradi wake wa Qur'an, kuwa na sehemu katika Qur'an ambayo atakuwa anaisoma kila siku. Kama ni peji moja, basi weka utaratibu wako wa kusoma peji moja kila siku. Kwa Kwa sababu malipo yake ni makubwa, na hasa katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja isome sana Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya mambo mema katika masiku haya, thawabu zake ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui ni jambo gani litakalotuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa miongoni mwa mambo ya kuyafanya kabla ya kuingia masiku ya Dhul-Hijja na hata yatakapoingia masiku ya Dhul-Hijja ni kulazimiana na kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasana, anapata kwa herufi hiyo anapata jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja linalipa 10 mfano wake. Mtume akasema, la aqul alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim ni herufi moja, walakin alfu harfun, lakini alifu ni herufi, wa lam harfun, na lam ni herufi, wa mimu harfun, na mimu ni herufi. Unaposoma alif lam mim unakuwa umesoma herufi tatu, na kila herufi moja inalipwa thawabu 10. Kwa unaposoma herufi hizi tatu unakuwa umelipwa thawabu 30. Sikwambii kama utasoma sura nzima, ukasoma peji nzima, ukasoma juzu nzima, ukasoma msahafu mzima. Ni kitu kinawezekana ndani ya masiku 10 unaweza ukaamua na ukahitimisha Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja tunatakiwa tuisome sana Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutafuta kheri na thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, amma ma yushra'u fi hadhihi al-ashri, au ama mambo ambayo ni sheria kuyafanya katika masiku haya 10, jambo la kwanza ni as-siyamu, funga. Ukaamua kuyafunga masiku yote 10 ni sawa, na masiku yote 9 ni sawa, mara siku ya 10 itakuwa ni siku ya Eid. Ukaamua kufunga siku 3 ni sawa, utalipwa kutokana na siku zako ambazo umezifunga. Ukaamua kufunga siku 5 ni sawa, utalipwa kutokana na masiku yako uliyoyafunga. Ikishindikana kabisa, basi unatakiwa ujitahidi kuifunga siku ya Arafa. Jitahidi kuifunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa ina malipo makubwa, na huenda inshallah Allah akituweka hai siku ya Jumapili ijayo tutaelezana fadhila za kuifunga siku ya Arafa, na hiyo siku ya Arafa itakuwa ni lini na ni mambo gani ya kuyafanya katika siku hiyo ya Arafa. Lakini vile vile tutakuja kuelezana na kukumbushana na kuelimishana ahkamul adhahi, hukumu zinazofungamana na masala ya kuchinja. Siku ya Jumapili ijayo katika muhadhara wetu tutakuja kuelezana mambo hayo. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya ambayo ni sunna, fayusannu saumu tis'i Dhulhijja, ni sunna kuyafunga masiku 9 katika mwezi wa Dhulhijja, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatha fiha ala al-amali as-salih, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza kufanya matendo mema katika mwezi au katika masiku ya Dhulhijja. Mtume amehimiza kufanya matendo mema katika masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Wasiyamu min afdalil a'mali as-saliha, na funga ni miongoni mwa matendo mema ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya. Funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja na aliulizwa na Abu Umama, au Abu Umama alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie matendo, amwambie ibada ambayo ni sababu Akiifanya ibada hiyo ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia Abu Umama, alaika bisawmi, jilazimishe kufunga, fa innahu la idla lahu, kwani malipo ya funga hayana mfano. Hakuna ibada ambayo malipo yake yanalingana na malipo ya funga. Kwa hiyo funga ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika haya masiku, ndugu zangu katika imani, ambayo yataanza kesho, Muislamu anza kuyafunga masiku haya. Andaa daku yako, yafunge masiku haya, yana kheri nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameuhimiza umati wake wawe ni wenye kufanya mambo mema, wawe ni wenye kufanya ibada katika masiku haya, masiku ya Dhulhijja. Kwa miongoni mwa matendo mema, miongoni mwa matendo mazuri ni kuyafunga masiku haya. Na imepokelewa vile vile kutoka kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yasumu 9 Dhulhijja, alikuwa anafunga masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, wa yauma Ashura, na alikuwa anafunga siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao unakuja hapo mbele baada ya kumalizika mwezi wa Dhulhijja. Wa thalathata ayamin min kulli shahri, na siku 3 katika kila mwezi. Huu ndio ulikuwa ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume alikuwa anafunga siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja, na alikuwa anafunga funga ya Ashura, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku 3 katika kila mwezi. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa matendo ambayo Waislamu wanatakiwa kuyafanya katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yusannu al-iktharu fi ayami al-ashri min at-takbiri wat-tahlili wat-tahmidi fi al-masajid wal-manazili wat-turqi. Ni sunna kukithirisha katika masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, kukithirisha kuleta takbira na kukithirisha kuleta tahlil la ilaha illa Allah, na kukithirisha kuleta tahmid alhamdulillah fil masajidi, kufanya hivyo katika misikiti, wal manazili, na hata katika majumba huko nyumbani unaleta takbira kwa wingi, waturqi wa fil aswaqi, na katika njia, mtu unatembea njiani unaleta takbira zako, na hata kwa wale walioko masokoni wanaleta takbira katika masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa ushahidi wa hadithi Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao yeye na baba yake. Wafihi, na katika hadithi hiyo ya Ibn Umar ndani yake kuna maneno ya Mtume yanasema, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, zidisheni, kithirisheni katika haya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, kithirisheni kuleta tahlili, kithirisheni kuleta takbira, kithirisheni kuleta tahmidi katika masiku hayo 10. Hayo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu unatakiwa kujitahidi kufanya hivyo. Wakana Ibn Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, na alikuwa Ibn Umar na Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, yakhrujani ila suqi, walikuwa wanatoka wanakwenda sokoni. Maswahaba hawa wawili walikuwa wanatoka wanakwenda sokoni ayyama al-ashri, katika masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Wakifika sokoni, yukabbirani, wanaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Wanafika sokoni wanaleta takbira. Wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wanaleta takbira kutokana na takbira yao. Kwa hiyo wanatoka wanakwenda masokoni kwa ajili ya kuwakumbusha walioko sokoni kwamba mko katika masiku matukufu mno, mko katika masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja, masiku ambayo yana kheri nyingi. Leteni takbira hata mkiwa katika biashara zenu, hata mkiwa masokoni, leteni takbira. Lakini leo Waislamu wanakuwa ni wanyonge mpaka siku ya Idi Waislamu wanaleta takbira kwa unyonge. Yaani isingekuwa hizi spika hizi, inawezekana hata watu walioko barabarani wasijue kwamba hapa watu wanaleta takbira mpaka siku ya Idi. Yaani watu wanaleta takbira kama vile wanaogopa. Yaani hata mkipita njiani leteni takbira, mpaka watu wanashangaa, leo hawa Waislamu wana nini? Msiogope. Kwa nini mnaogopa? Mko katika kheri, mnaogopa nini? Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ya msingi ya kuyafanya katika masiku ya Dhul-Hijja, masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja, ni kuleta takbira kwa wingi kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini katika miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika katika masiku haya ya Dhul-Hijja ni pamoja na kutekeleza ibada ya hija na umra kwa wale waliojaliwa kwenda katika mji wa Maka. Mahujaji hivi sasa karibia wote wako katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Kwa miongoni mwa mambo ya kufanya katika miezi hii na mwezi huu wa Dhul-Hijja ni kufanya ibada ya hija. Haukujaliwa katika mwaka huu, pambana, ikiwezekana hata mwakani uende. Pambana, usikate tamaa. Lakini miongoni mwa mambo ya kufanya katika masiku 10 ya Dhul-Hijja ni al-udhuhiya, ni kuchinja katika siku ya 10. Ama utaratibu wake kama tulivyoahidi, tutakuja kueleza fadhila za kuchinja na yale yanayofungamana na ibada hii ya kuchinja, ili Muislamu afanye ibada yake kwa ujuzi, afanye ibada zake kwa kuelewa, asifanye ibada yake kibubusa, asifanye ibada yake kwa kufuata tu kwamba watu huwa wanafanya hivi. Afanye ibada yake akiwa anafahamu kwamba anafanya kitu gani. Akhiran, mwisho wa muhadhara wetu nitoe tambihi kwamba yanapoingia masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, yule ambaye anatarajia na ameweka nia ya kuchinja haruhusiwi kunyoa nywele zake na haruhusiwi kukata kucha zake. Yule ambaye ameweka nia kwamba atachinja anatakiwa ajizuilie na kunyoa nywele. Nywele zozote zilizoko katika mwili wako unazijua, una nywele kwenye maeneo yapi? Nywele zote hutakiwi kuzigusa, lakini vile vile hautakiwi kuwa ni mwenye kukata kucha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dakhala shahru Dhulhijja, unapoingia mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, na akataka mmoja wenu kuchinja, fala ya'khudh min sha'rihi, asinyoe nywele zake, wala min adhfarihi shay'an, na wala asikate kucha zake. Hakadha naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu atajizuilia kunyoa nywele zake na atajizuilia kukata kucha zake mpaka atakapochinja, ndipo ataruhusiwa kunyoa na ndipo ataruhusiwa kukata kucha zake. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa muhadhara wetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.